Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Mwenyezimngu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitazungumza yanayohusiana na kujilazimisha na suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kujua kujilazimisha mtu na suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wa kufahamu makanatu sunnati fi tashri', hii daraja ya sunna katika sharia. Tunaelewa ya kuwa sunna ni masdari ya pili katika masadir ambazo za sharia baada ya kitabullahi azza wa jalla. Sisi katika mambo yetu yote yanayofungamana na ibada, yanayofungamana na muamala, bali maisha ya mwanadamu yote yataka yawe yaafikiana kwenye matimbuko mawili haya. Timbuko la kwanza ni Qur'ani tukufu na timbuko la pili ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suna hii ambayo imetubainishia mengi yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu ambao tulikuwa sisi hatujui namna za kufanya. Mfano, Mwenyezimngu Subhanahu wa Ta'ala katoa amri ya sisi tusimamishe swala, katoa amri ya sisi tutoe zaka, katoa amri ya hija na mengineyo katika mambo yanayofungamana na Uislamu wetu. Akaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutubainishia haya kwenye swala, akaweka wazi mambo mpaka ikabainika hii swala kwa namna zake zote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kusema sallu kama raaitumuni usalli. Hivyo hivyo katika mambo yanayohusiana na zaka, tumeambiwa toeni zaka, lakini hatukujua kuwa kuna zaka za wanyama, kuna zaka za makulima, kuna zaka za dhahabu, fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja katubainishia yote haya, ikawa mambo yote yanayofungamana na dini yetu yako wazi kupitia kwa ubainifu tulioupata kutoka kwa Sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna namna kwa Muislamu yoyote yeye atangaze kushikamana na kitabu cha Mungu peke yake eti aiache kando suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukiiacha kando suna ya Mtume na tukiacha kujilazimisha na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, urongo hakuna mambo ambayo tutayafanya kulingamana na itakiwavyo vile jinsi alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tungeswali vipi kama hatukujilazimisha na sunna? Tungefunga vipi? Tungefanya vipi amali za hija? Tungetoa zaka kisampuli gani? Yote haya tumeyapata kutokamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo ikawa na daraja kubwa sana. Imamu Shatibi asema alkitabu ahwaju ila sunnati min sunnati ila alkitab, kwa maana Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna kuhitajia Qur'ani. Hapa ana maana kusema hivyo, isije ukaja ufahamu ya kuwa kwa hivyo itakuwa as-sunna ni bora zaidi na ndiyo yenye daraja zaidi kuliko kitabu kitakatifu cha Qur'ani. La, kabainisha ya kuwa Qur'ani kuhitajia sunna kuliko sunna kuhitajia Qur'ani ni ile bayana inaofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuibainisha Qur'ani tukufu kwa yote yale ambayo amekuja tu ijmalan. Tumeambiwa aqimu salata, tumeambiwa waatu zakata, tumeambiwa kwenda hija, Tumeambiwa kufanya mambo mengi, lakini yote hayo zimetoka ni amri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kabainisha yote haya na dini akaifanya nyeupe kabisa, na yote yale yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu ambazo ni amri tu zimekuja zikapatikana bayani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pana ulazima kwa kila Muislamu kujilazimisha na sunna na kuwata kuikhalifu sunna kwa namna yoyote, wala sio kutangaza ya kusema ya kuwa sisi ulazima wetu ni kukifuata kitabu cha Mwenyezimngu peke yake, ni kuifuata Qur'ani, twajilazimisha na Qur'ani peke yake, tukaitupa kando sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwani tukisimama msimamo huo itakuwa mengi katika yale ambayo yako ndani ya Qur'ani tutayafanya tu kulingamana na maoni yetu, sio kulingamana na vile mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama kaubainisha. Ndugu zanguni katika imani, Sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam imekuja kutubainishia mambo mengi katika mambo yanayohusiana hata na mfumo wa maisha yetu. Kwa hivyo tukiiweka kando sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika maisha yetu, hata katika mambo yanayofungamana na muamala wetu, yote yatakuwa nje ya mpango. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa jukumu na Allah tabaraka wa taala wa kutubainishia mambo, ndiye aliyepewa jukumu la Allah tabaraka wa taala la kutuwekea mambo wazi. Qur'ani hii leo sisi tumeifahamu kupitia kwa bayana yenye kutosheleza inayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndipo ikaja nususi katika Qur'ani tukufu ikitoa amri ya utiifu. Mwenyezimngu hutoa amri, mtuini Mwenyezimngu na mumtii Mtume, atiu llaha wa atiu rasul, mtuini Mwenyezimngu na mumtii Mtume. Na kumtii Mtume ni kujilazimisha na yale ambayo amekuja nayo na kuwa na hadhari, kuwa mbali na kila ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, lile ambalo amewaleteeni nyinyi Mtume lishikeni. Wama nahakum anhu fantahu, na lile ambalo amewakatazeni basi komekeni nalo. Ikija aya ya kutoa amri ya utiifu inafuatia utiifu wa Mungu kisha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikija aya ya kutahadharisha usimwasi Mungu inafuatia pia usimwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Waman yasi llaha wa rasulahu, mwenye kumwasi Mungu na mtume wake amepotea upotevu ulombali. Hii ni dalili ya kulazimika kila Muislamu kulazimika kufuata mwenendo ama suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa na hadhari ya kulihalifu lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea. Aya tukufu ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mulioamini mtuini Mwenyezimngu na mumtii mtume na wale ulil amri katika nyinyi. Hapa Mwenyezimngu kasema mtuini Mwenyezimngu na mumtii mtume wa ulil amri minkum. Ndugu zanguni, katika kuibainisha hii aya kwenye Qur'ani kutoa amri mtuini Mwenyezimngu, mtuini mtume wa ulil amr. Kwenye wa ulil amr haikusema wa atiu, kasema wa ulil amr. Nakumbuka kisa kimoja ambacho kimetajwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa saria, kikosi cha jeshi, akakitoa kisha akakiamirisha kwa kuwa akamweka amiri kati ya kile kikundi, akawambia mtuini kwa kila atakalowaamrisha. Kikundi kilitoka chini ya uongozi wa aliyechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walipofika safarini huko, komanda akatoa zile oda zake, akawaambia kwanza kusanyeni kuni. Wakakusanya kuni. Wakaambiwa zichomeni hizo kuni, wakazichoma hizo kuni. Wakaambiwa pigeni laini, wakapiga laini. Hatimaye akawaambia haya, ajirushe mmoja mmoja katika moto. Alipotoa amri jirusheni, hakuna hata mmoja aliyejirusha, kila mmoja alisimama hapo hapo. Mmoja akamwambia yule komanda, innama tabana rasula firaran minan nar, hakika sisi tumemfuata mtume kwa lengo la kuepuka moto. Leo sisi tuingie kwenye huu moto? Ukatokea mjadala mpaka walipoenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuhadithia lile lililotokea, kuwa tulipewa amri ya kukusanya kuni, tukapewa amri ya kuzichoma zile kuni, tukapewa amri ya kupiga line, na yote tuliyatekeleza, isipokuwa alipotuambia tujirushe, kila mmoja aliganda hapo hapo. Kwa nini hamkufanya hivyo? Sisi tumekuandama wewe mtume kwa lengo la kujiepusha na moto. Vipi atupe amri ya sisi kuingia motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lao mungeliingia ingekuwa sababu ya kutotoka katika moto wa Jahannam. Hakika utuifu, mtu hufanya utuifu kwa jambo la sawa, utuifu kwa maarufu, si utuifu kwa lisilokuwa la sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonya na akawa mkali na kuambia, lao mmoja angetwii ingekuwa sababu ya kutotoka katika naru Jahannam. Hii ni dalili ya kuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pawajibika kila Muislamu alazimike napo, ajilazimishe na kufuata mafunzo ya Mtume kwenye alilolinena, kwenye alilolitenda, kwenye alilolikubali. Limesemwa jambo mbele yake akalikubali ama kutendwa, watu walingane kwenye mfumo huo, ndio maisha yetu yatakuwa mazuri, kwani maisha mazuri yako kwenye kuilenga dini kama jinsi ilivyobainishwa na alopewa jukumu la dini. Tunamuomba Mwenyezimngu Azza wa Jal atujalie ni katika wale ambao ni wenye kujilazimisha na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuwa na hadhari na kila alilolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani imethubutu katika sunna yake kuwa mwenye kumtii ndiye atakayeingia peponi na mwenye kumuasi ndiye atakayestahiki moto. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.